Kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava kumekuwa na kapo tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikitrendi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kutrendi huko sometimes kunahusishwa na uachiaji wa kazi zao. Tunafahamu hapo siku zilizopita msanii huyu wa Bongo Flava anaitwa Jux. Jux bwana aliandaa pati yake moja hivi ambayo alishirikisha mastaa mbalimbali, na ilikuwa ni party lakini ni releasing video ya wimbo unaoitwa kuwa Simwachi. Wimbo huo umekuwa ukifanya vizuri na mapokezi yake yamekuwa makubwa sana, lakini behind ya huu wimbo kuna mwanadada hapa, huyu si mwingine ni Huddah. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Huddah? Angekuwa mwimbaji basi tungesema katika wimbo huo wa Simwachi amehusika kama mwimbaji, lakini matendo ambayo ameyafanya sasa ndani ya video, maanake kwenye uimbaji hayupo, ndio yameleta stori kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Manake hapa usikii maneno, ila unaweza ukatambua ni vitendo gani ambavyo wawili hawa wamekuwa wakivifanya, kuanzia kwenye video hadi baada ya video, zile picha ambazo zimekuwa zikipostiwa na Huddah, lakini pia huyu Jux, zimekuwa zinaleta utata fulani hivi na watu kujiuliza, je, wawili hawa wapo kwenye mahusiano au ni drama tu kwa ajili ya kupromoti hiyo project yao inakwenda kwa jina la Simwachi. Lakini pia tunafahamu kipindi cha nyuma wawili hawa washawahi kuwa na ukaribu. Sasa ule ukaribu maybe kupitia wimbo huo sasa wameamua kujiachia, manake wimbo wenyewe ni wimbo wa mapenzi na unasema Simwachi. Je, ni kweli huyu Jux hawezi kumwacha huyu Huddah? Tukiachana na wimbo, lakini tunakuja sasa kwenye maisha yao. Ukiangalia hivi kwenye mtandao wa Instagram kwenye peji ya Jux ameweza kushare video ambayo yuko na Huddah na kama wananyweshana kinywaji fulani hivi, na katika kunyweshana huko sasa kumekuwa kwa tofauti, manake alikunywa Jux nadhani akampa glass Huddah na Huddah akaamua kumalizia kinywaji hicho. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani wawili hawa wako na mahaba mazito. Inaweza ikawa ni lifestyle ambayo wameamua kuifanya, lakini pia ikawa ni njia ya kupromote wimbo, japokuwa matendo yamekuwa yakizidi kila baada ya siku ambayo inazidi kwenda mbele. Na sisi kama Msasa tuko hapa kukuhabarisha, kukuburudisha, lakini kwa wale ambao wanapenda kufuatilia mastaa wao wanafanya nini, basi hapa ndo sehemu husika kabisa. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine. Cha muhimu tu hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, tunapatikana kama Msasa Media, lakini kumbuka tuko na Facebook, tuko na Instagram, lakini pia tuko na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Bwana, Msasa kisasa zaidi.